Naam, mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, tazama basi la Young Africans likiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya kuanza safari kuelekea kule mkoani Mbeya ambako wanakwenda kukabiliana na Ihefu Football Club ambao wana makazi yake hapo pale mkoani Mbeya. Muda ni saa 3 za usiku kwa saa za Afrika. Muda ni saa 3 kwa saa za Afrika na Mashariki ambapo wanaanza safari kuelekea kule mkoani Mbeya. Huyo ni kocha wa viungo wa timu ya Young Africans, meneja huyo akiwa amepatana pia, lakini pia tunashuhudia kumuona kocha Milton Nyono wa Young Africans, kocha wa magolikipa Stephane Aziz Ki mwamba kabisa akiwa amerejea baada ya kutumikia adhabu ya kufungiwa michezo mitatu ya ligi. Stephane Aziz Ki akiwa ameambatana Dickson Ambundo, Fiston Kalala Mayele top scorer wa Young Africans mpaka kufikia muda huu akiwa na jumla ya magoli 10 mpaka hivi sasa. Wenyewe wanamuita winga Teleza Yesu wa Kongo, Jezi Ducapel Moloko. Nashuhudia pia goalkeeper Djigui Diarra, moja ya magolikipa ambao wanafanya vizuri kweli kweli. Aboutwalib Mshery anaonekana hapo kwa karibu, lakini pia Dickson Job, wenyewe wanamuita Dickson Kazi. Iko ni kikosi cha Young Africans, ni kukumbusha mpaka sasa hivi ndio wanaoongoza ligi wakiwa na alama zao 32 kileleni pale, wakifuatiwa na Azam FC ambao wamefikisha jumla ya alama 30 na kocha Stephane Aziz Ki, moja ya nyota kabisa wa Young Africans, akiwa anawasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea mkoani Mbeya. Wanaonekana pia wachezaji wengine Ibrahim Bacca, Dennis Nkane wenyewe wakimuita The Wonder Kid. Anaonekana pia Jezi Moloko Ducapel Yesu wa Kongo akiwasili hapa kwa ajili ya kuanza safari kuelekea mkoani Mbeya. Aboutwalib Mshery goalkeeper huyu, nizungumze na Fiston Kalala Mayele. Timu ya Young Africans, Djigui Diarra akiwa anafika pia katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Djigui, how are you? Just talk, talk, talk. One word please for Young Africans fans.
Mauya.
The goalkeeper nambari 1 kwa upande wa Young Africans, Djigui Diarra akiwa amefika pia na yeye kwa ajili ya kuanza safari kuelekea mkoani Mbeya. Mmoja ya magolikipa ambao wanakubalika sana na
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Mzee, ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Ah, sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Eh? Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba, au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Ah, Hao ni kamnyosho.
Kili kili. Panda juu. Wewe wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatuwekeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Josen Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.